Tulikuwa na Golden Gangs na hiyo iko namba 2 ndani ya Kolibriz Talent, na ni artist mkubwa wanamuita
Josué Mugabo.
Josué Mugabo. Unaweza kutuambia siku gani ulianza music yako?
Music yangu nilianza zamani kabisa.
Anyway, nilipenda kuanzia, nitaka nikwambie you are smart the way unavala, nasikia maybe kuna mwingine kule ana appreciate the way unavala.
Ah, merci, merci kabisa.
So na unaweza kutuambia ni aina gani ya muziki ambayo unafanya?
Mimi nafanya country music, mimi nafanya R&B, mimi nafanya nani hip hop, mu gospel lakini.
Na ilikuwa nini achievement yako tangu ulianza muziki wako?
Tangu nianza muziki, bo zamani nilikuwa nafanya sinema, nilikuwa nafanya sinema.
Okay.
Sasa nilianza muziki, bon, watu walisema Josué, unakuwa na kipaji ya kuimba. Ah, jua nini haupendaki enda muziki?
Yeah.
Bon, ile malalamiko ya batu ikikuwa intéressé. Bakiniambia ifo nianje muziki, nikipima, nikianja mukanisa mu magroupe indépendant jusqu'aujourd'hui. Je pense aujourd'hui ndio nilikianza sasa carrière solo. Nilikuwa ma groupe mu ma chorale, mais aujourd'hui niko mu carrière solo. C'est seulement pour évangéliser les gens, changer le monde, apporter quelques idées aux gens.
Okay, merci. Na by the way, ulikutanana na Kolibriz Talent namna gani?
Kolibriz ni organisation ya baartiste ya hapa kwetu. Nilikuwa intéressé nikisema nilisikia huko competition ya Kolibriz, na mimi nilipenda nikiparticiper.
So as nikakuwa judge sahi ama nikakuwa fans wako, sijui utaniambia nini sababu kwa winner wa competition hiyo.
Nitataka tu ba fans bangu baende ku YouTube ya Kolibriz, baende ku subscribe na kuongeza ma view ku video zangu, parce que video directement zitakuwa disponible je pense. Na nafasi nyingine niko na compte nyingine ya YouTube, Josué Mugabo, ukiandika tu utapata maproduits zangu pale.
And I think una vocal kubwa wakati unaimba. Sababu gani sasa hii na unakuwa kama una fearing something? Sababu unataka enda kwa stage ama?
Ah, hapana, ndio hivyo tu naongeaka.
Ndio hivyo naongea haya. Acha basi tumsikie Josué kutoka ndani ya Kolibriz Talent, na tunakuwish kama kila kitu itakuwa sawa tena sawa. Asante.
Yeah. Ah, oh, yeah. Ah, yeah. Oh, ninakaa nikifikiri ni nini chanzo ya ugomvi, ninajiuliza mengi, ni lini tapata amani? Siku kwa siku ni vita, watu wauana sawa nyama. Tatizo moja ni kukosa upendo, tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani, tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani. Kwa nini wamwanga damu ya mwenzako yanauma? Kwa nini fitina, chuki, ukabila? Hey. Ubaguzi waleta vita pia na matengano, tukiungana tutaongozana. Ii, tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani, tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani. Mwenyezi Mungu katupa amri kubwa ya upendo, usimtese mwenzako, mupende jinsi unavyojipenda we.
Ati si wa kabila letu, siwezi kaa naye. Ah, si wa kilima yetu, siwezi msaidia. Hey, ni wa nchi fulani, siwezi kaa naye. Ah, si wa kabila letu, siwezi msaidia. Cha kushangaza tena makanisani, ubaguzi umetawala. Tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani, tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani. Kwa nini wamwanga damu ya mwenzako yanauma? Kwa nini fitina, chuki, ukabila? Hey. Ubaguzi waleta vita pia na matengano, tukiungana tutaongozana. Hey, ubaguzi waleta vita pia na matengano, tukiungana tutaongozana sote. Tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani, tupendane, tungane, tusahau iliyopita zamani, tuongozane, tuishi kwa amani. Oh, yeah. Merci.
Yep, like I told you ilikuwa ni number 2, wanamuita Josué Mugabo. Josué Mugabo, unaweza kutuambia nini ili kuinspire kuimba hiyo muziki ambao unamaliza kutupatia?
Ye inspire ni kuona gisi ma tribalisme zinayala munani mujamii, batu abaongeake paske abako mukabila moya, bengine aezi oa mwanamke mwingine kilima, bazazi wanamkataa se ule fie eko wa kwetu, hawezi muoa. Niliona vraiment ubaguzi imekuwa ya mingi, nikisema kose nikiimba hii tupendane, ndapima apporter message ku public, ku bafani yangu, batapima sikia iko saa itajenga tena upendo ndani ya batu yote.
Na focus yako ilikuwa kwa huyu mtu ambaye yuko anatufuata saa hizi?
Ndio, ilikuwa ku fans wangu, ba public yote ilikuwa inanifuata.
Waambie basi tena juu ya competition tusikie namna gani tena tutaweza kuwin hii competition ndani ya Kolibriz.
Tunaendelea na competition yetu ya Kolibriz Talent. Tapenda vraiment mutusapoti, ma views zenu zitatuongezea tena kitu. Na musikose tena kusubscribe ku chaîne ya YouTube ya Kolibriz na ya Josué Mugabo no msisabu. Tunawaza kwa neema ya Mungu tutashinda. Amen.
Amen. Na acha nikwambie kama ndani ya Kolibriz Talent utapata aina yote ya music, inspiration music, sijui aina yote ya muziki utapata. Na hapo ilikuwa ni Josué Mugabo ndani ya Kolibriz Talent, na tunajua ukingali utaenjoy tena the most. Thank you Opportunity Habitats Rise pamoja na Uhuru Land, tuko pamoja na top 5 MCs. Big up each and everyone. We love this.
Yeah.